Mambo vipi? Karibu kwenye E-Trending. Mimi naitwa Lati Laty. Of course tunafahamu miongoni mwa madiva ambao Bongo wanasumbua kwa namna moja ama nyingine, basi huwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto. Na leo kwenye E-Trending, Hamisa Mobetto anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Laty, karibu E-Trending kutokea Rick Media. Asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 16 inayopatikana kwenye maduka yote ya Tecno Tanzania, lakini vile vile unawapata katika mitandao ya kijamii kama Instagram kama kwa jina la Tecno Mobile Tanzania. Lakini vile vile kwa laptop na kompyuta za kijanja waone Lifeline Technology wanaopatikana Kariakoo. Utapata laptop na vifaa vyote vya kielektroniki, nazungumzia kwenye upande wa laptop pamoja na kompyuta. So waone Lifeline Technology wanaopatikana Kariakoo, ama wafuatilie kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram kama lifeline_tz. As you know, mimi naitwa Laty na kukaribisha tuweze kufahamu mambo mengi yanayoendelea kwenye ulimwengu ama kwenye tasnia ya burudani nchini Tanzania. Wengi tulimfahamu kama Video Vixen, lakini vile vile tukaja kumfahamu kama msanii wa muziki na pia tulimfahamu kama mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Yes, Hamisa Mobetto ni miongoni mwa majina ambayo sasa hivi ukitaja kwenye muziki basi huwezi kuacha kumtaja Hamisa Mobetto. Na mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto ana ngoma kama vile ana ngoma Madam Hero ambayo ilitoka miaka miwili iliyopita, lakini vile vile ana ngoma kama My Love ambayo pia ilitoka mwaka mmoja uliopita, lakini vile vile Hamisa ana ngoma ambayo pia inaitwa Nipotezee ambayo ilitoka miezi 11 iliyopita, lakini pia kuna ngoma alishirikisha Whozu inaitwa Sensema ilitoka mwaka mmoja uliopita, lakini vile vile pia ana ngoma inayofahamika kama Ginger alomshirikisha Singer kutokea nchini Nigeria. Uzuri ni kwamba ngoma zake karibia nyingi zimefikisha viewers zaidi ya laki na kitu. Tukija kwenye Madam Hero kwenye upande wa audio ina viewers 482,000, lakini kwenye video ina milioni 2. Ukija kwenye ngoma ya My Love au My Love, video yenyewe ina watazamaji 945,000, lakini vile vile ukija kwenye ngoma yake nyingine Hamisa Mobetto ana ngoma ya yeye na Whozu ya Sensema ina viewers 1,500,000, lakini vile vile ukija kwenye Nipoze audio ina watazamaji 882,000, 82,000, lakini vile vile ukija kwenye ngoma yake ya Nipoze video ina watazamaji 457,000. Na ngoma ya Ginger Me upande wa video ina watazamaji 487,000. So utaona pia hata akaunti yake ya YouTube mpaka sasa hivi ana subscriber 123,000, na ni mwaka mmoja tu toka ni miaka miwili toka ajiintroduce kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini vile vile Hamisa Mobetto ni brand ambassador wa ngoma zingine, na pia kuna ngoma inaitwa Tunaendana ambayo alitengeneza story nyingi sana, alishoot video kule nchini Marekani, yenyewe ina watazamaji 1,200,000. Story kubwa leo inayomuhusu Hamisa Mobetto, ama unaweza kumuita Mobetto, kuhusiana kwanza na ukaribu wake na Fred Vunjabei, na hii kutokana na Insta story ambayo ameiweka. Lakini vile vile Hamisa Mobetto anadaiwa kufanya plastic surgery ya mdomo wake. Though nimepata jaribu pia kupitia, kama unatazamaga tutorial za makeup utaona kuna namna ya kuongeza lips kupitia wanja, lakini kwa mujibu wa watu wa mitandaoni wanadai Hamisa yuko nchini Uturuki kwa ajili ya kufanya plastic surgery ama upasuaji mdogo kwenye mwili wake, hasa upande wa lips. So Hamisa bado hajarudi Bongo, lakini anatukomesha kutokana na video zake ambazo anaziposti huko, na vile vile bodi yake imezidi kushika hatamu ama mwili wake umezidi kuzua gumzo, wengi wakisema maybe kajiedit sana, huu body, hii mwili ni wa Hamisa kweli, huu mwili ni wa Hamisa kweli, so vitu kama hivyo. Lakini hivi karibuni Hamisa alishare video kwamba yuko nchini Uturuki.
Yes, lakini hakuweka wazi ameenda huko kufanya nini. Lakini video mbalimbali zilimuonesha Hamisa yuko nchini humo, lakini pia picha mbalimbali zikimuonesha katika mji huo hapo. Hitmaker wa ngoma ya Ginger Me akimshirikisha msanii Singer kutokea nchini Nigeria ameingia kwenye headline ya Zaitodu. Na pia Hamisa kupitia Insta story yake bwana, utaona pia ameweka vitu kama kofia ambayo ameivaa imeandikwa too much money na kumtagi Fred Vunjabei. Miezi kadhaa iliyopita ilitajwa kwamba Hamisa yupo kwenye mahusiano na mfanyabiashara Fred Vunjabei ambaye anauza nguo pamoja na viatu na maduka yake yako sehemu mbalimbali kama vile Sinza na Kinondoni kwa upande wa Dar es Salaam, ana maduka pia Iringa, lakini vile vile ana maduka upande wa Arusha. So kuvaa kofia huko Hamisa, watu wamepata maswali mengi sana. Huenda Hamisa yupo huko kapelekwa na Freddy, lakini vile vile Hamisa kaenda Uturuki kwa ajili ya kufanya plastic surgery ama upasuaji mdogo kwenye sehemu ya mwili wake, hasa upande wa mdomo ama lips, kuweza kuzikuza. Tunafahamu Hamisa na kilips fulani kidogodogo hivi, na pia inadaiwa kwamba kaenda huko kwa ajili ya kuongeza hivyo. Huyu si msanii wa kwanza kutajwa kwamba ameenda nchi za mbali kwa ajili ya kufanya upasuaji. Pia miezi kadhaa iliyopita ilitajwa pia msanii wa muziki na video vixen Official Lini kwamba alienda kufanya upasuaji wa kifua chake kwa ajili ya kuweka maziwa yake sawa. Though pia Official Lini alisema kwamba hajafanya hivyo, na pia tunaamini Hamisa akija pia atasema hajafanya hivyo. Lakini wanasema kwamba sehemu za kuziogopa katika kumbukumbu ni mitandao ya kijamii. Tutaona tu kama ambavyo tumeona kwa baadhi ya mastaa picha zao zikivuja, kama vile tuliwahi kuona picha ya Nicole ikidaiwa kwamba ameshawahi kufanya upasuaji wa mwili wake kutokea kule nchini Nigeria, lakini mwenyewe anasema ndivyo alivyo. Na vile vile sisi hatuwezi kupinga kwa sababu tunaamini Mungu ndiye anayeumba, na hivyo Mungu anajua kuumba, basi wanadamu tubaki tu kuendelea kutolea macho vitu ambavyo wanavifanya. Jux alisemaga yeye hana tatizo na mtu akifanya upasuaji wa mwili. It's okay kwa sababu hata mpenzi wake yule kutokea nchini Thailand inadaiwa pia amefanya upasuaji tofauti tofauti wa kuweka mwili wake sawa ili kupata shape ambayo anaitaka. So mimi na wewe hatujafahamu. So tubiria Hamisa akirudi Bongo tuweze kufahamu pia kipi hasa kilimpeleka huko. Mimi naitwa LATTY, unaweza kuniita Lati, Instagram kama Lati TZ, lakini niseme asante sana kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya mkononi ya Tecno Camon 16 inayopatikana kwenye maduka yote ya Tecno Tanzania, lakini vile vile wafuatilie Tecno kupitia mitandao yao ya kijamii kama Instagram kwa kuandika Tecno Mobile Tanzania. Lakini vile vile asante sana kwa Lifeline Technology, wauzaji wa laptop na kompyuta. Yes, utaka laptop kali na kompyuta basi waone Lifeline Technology. Mimi naitwa Lati, LATTY. Till next time, Joe.